KTN News.
Na mtazamaji, nchini Tanzania sanaa ya uchoraji imeendelea kuwa ajira inayowapa vijana uhuru wa kifedha, hasa kwa wakati huu ambapo kiwango cha ukosefu wa ajira ni asilimia 13.4 kwa vijana wa miaka 15 hadi 24. Na katika kuwasaidia wachoraji wachanga kutimiza malengo yao, mchoraji maarufu wa nchini humo Gadi Ramadhan anashiriki uratibu wa maonyesho ya filamu ya ambayo yanajumuisha kazi za sanaa na uchoraji. Rajab Hassan amehudhuria maonyesho hayo na ifuatayo ni taarifa yake kutoka jijini Dar es Salaam.
Ndani ya jumba la makumbusho ya taifa hapa jijini Dar es Salaam, Nasoro Mustafa anakuwa msanii pekee mwenye umri mdogo zaidi katika maonyesho ya filamu ya. Ana miaka 18 pekee na michoro yake ya ubunifu inamhusu mama mboga.
Michoro yangu nimelenga kuhusu wamama, lakini kwa michoro yangu mimi nilivyoiandaa nimewakilisha sana mama wauza matunda kwa sababu wanapitia changamoto nyingi sana.
Mbinu iliyotumika katika kazi ya Nasoro ni woodcut print na ni matokeo ya mradi wa Proof Studio unaofadhiliwa na ubalozi wa Sweden nchini hapa kupitia ruzuku ya Feel Free iliyotolewa na kituo cha sanaa cha Nafasi kwa uratibu wa Kokoteni Studio ya msanii wa siku nyingi Gadi Ramadhani.
Sisi ndo waandaaji wa onyesho ya filamu ya kwa sababu ni matokeo ya workshops ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kuwapa fursa au kuongezea ari wasanii wengine ili kuwa na tekniki tofauti ambazo zinaweza zikawasaidia kuchapa picha zaidi ya aina moja zaidi ya mara moja ili kuweza kujipatia kipato na picha zao kuweza kuwa bei rahisi ili mnunuzi wa sanaa aweze kupata kununua pia sanaa anayoipenda kuliko kuishia kuiona tu kwenye nyumba za maonyesho na kwenda nyumbani.
Maonyesho haya ya filamu ya yamewavutia wakazi wa Dar es Salaam na nje ya jiji. Alessia Lombardo, mpenzi wa sanaa ya uchoraji, anatokea visiwani Zanzibar.
Kuna picha mbalimbali kwa kusema kweli, na kuna picha nyingine ambaye zinanifanya nikumbuke kama screen ya printing ya t-shirt. Kuna picha tofauti ambaye za kiasili za wanawake za ambaye nimezipenda zaidi.
Maonyesho haya ni daraja kwa kijana Nasoro mwenye ndoto kubwa ya kutundika kazi zake katika kuta za maonyesho makubwa duniani. Anaamini wakati huo atakuwa ameboresha ujumbe na ubunifu zaidi. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwaheri kwa sasa.